Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Aprili 9 mwaka 2018 imekwama kusikiliza ushahidi wa kesi inayomkabili ofisa msaidizi wa forodha wa TRA Jennifer Mushi anayedaiwa kumiliki magari 19 yenye thamani ya shilingi milioni 197.6 yasiyolingana na kipato chake kutokana na kutokuwepo kwa mashahidi. Wakili wa serikali Estazia Wilson alimueleza Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa lakini hawana mashahidi. Wakili Wilson amedai kuwa wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kuleta mashahidi ili kesi hiyo iendelee kusikilizwa. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi Mei 2 mwaka 2018 kwa ajili ya kusikilizwa. Katika kesi hiyo mshtakiwa anadaiwa kati ya Machi 21 mwaka 2016 na Juni 30 mwaka 2016 maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam, akiwa mfanyakazi wa TRA alikuwa akimiliki mali zisizolingana na kipato chake kinyume na sheria. Inadaiwa alikutwa akimiliki magari 19 yakiwemo Toyota RAV4, Toyota Dyna Truck na mengine mbalimbali. Pia inadaiwa kati ya Machi 21 mwaka 2012 na Machi 30 mwaka 2016 maeneo ya Dar es Salaam akiwa mwajiri wa TRA aliishi maisha ya kipato cha juu, yani kifahari, tofauti na kipato chake yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300. Ni habari kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kwa habari nyingine mbalimbali, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.